Tutaanza kutaja washindi wa juzu moja. Tutaanza mshindi wa tatu.
Naomba tusikilizane kidogo.
Mshindi wa tatu katika juzu moja ni Ilham Darweshi.
Ilham Darweshi, tunakuomba usogee mbele. Ilham Darweshi, changamka.
Ilham Darweshi atapata begi pamoja na kaunta buku 4 na saa moja.
Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Ni yeye.
Huyo wa pili.
Haya.
Wa pili. Mshindi wa pili katika juzu moja anaitwa Salha Muhammad, amepata maksi 70.
Salha Muhammad anapata begi moja, kaunta buku 5 na saa moja.
Usibabaike, uwe na kheri nyingi zipo njiani. Usisikitike, anakujaribu Rahmani. Usibabaike, uwe na kheri nyingi ziko njiani. Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja.
Mshindi wa kwanza katika juzu moja anaitwa Hajra Abdallah, amepata maksi 75.
Hajra Abdallah anapata baiskeli. Takbir.
Changamka kidogo, changamka, changamka, changamka. Changamka.
Takbir!
Hiyo nitakaa jamani, naomba nikae picha yenu. Haya. Kabidhi bwana baba anatuongoza vibaya.
Huyo anaitwa Alhaji Mharami Pembe, kwa namna tulivyopambana mpaka kufikia hapa.
Nimpe nani? She.
Kwa upande wa kina mama, kuna mama anaitwa Mama Darweshi.
Mama Darwesh.
Mama Darweshi namuomba, naomba Mama Darweshi tumpatie kanda ya kufanyia ibada. Lakini mzee wangu, tulikuwa tunaangalia Simba pamoja na wewe, naomba usogee tukupatie redio ya kusikilizia Qur'an tukufu. Mama Darweshi anakuja. Subiri Mama Darweshi aje kwanza. Mashallah. Amin. Wape mkono mama. Naam.
Pata yatima mmoja kuna apatizie begi iliyobakia katika watoto 7.
Haya, mzee wangu wa Simba, mpatie zawadi ya redio asikie Qur'an.
Wale waviti hawatangazwi, waviti wale hawajatangazwa. Mbona yule mtoto ameshinda hajatangazwa?
Chama gani?
Ridhiwani wa yatima wale waviti waliokuwa wanazunguka viti,
Wako wapi?
yule pale Ridhiwani alishinda.
Ridhiwani, sogea huku angalia picha.
Hawakumbila viti mnakumbuka kweli?
Yaani anafanya usanii aliona mimi nikichukua nayo mke nitafaidi. Sasa basi lazima irudi pale. Kwa sababu baba yake
Wazungumza viti sio tumaliza kwa upande wa kiume na kwa dada. Bado yupo.